Mhm.
Eh? Au ni hao wachungaji waongo tu.
Mm.
Sasa mi nasema hivi, akarudi sasa kwa ndugu zangu, sema nawapa wiki moja, hiyo wiki kisha anatembea huyo mtoto wenu, mtaniambia.
Mm. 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 Aha.
Huwa amefanyiwa tu mambo fulani, miujiza hii wanafanyiwa tu ya hivyo hivyo, siku mbili lile tatizo linarudi.
Mm. Mhm.
Eh? Mama mdogo akasema yaweza kuwa ni kweli, si walikuwa kitu kimoja, yaweza kuwa ni kweli.
Mm. Sawa sawa.
Eh?
Mhm.
Akaenda mganga, mimi nikaendelea na maombi, wiki ikaisha, ninatembea tu, anazidi kuulizia huyo mtu anaendeleaje, anaendelea vizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Mume wangu pia wanawasiliana, anambia huyo mtu anaendelea vizuri, ameshapona, anatembea.
Mhm. Mm. Mm.
Baada ya kumaliza wiki mbili, kuna miba ikaanza kutoka kwenye miguu.
Mm. Mm.
Yaani ile miba ni wale fulu, hawa fulu, ile miba yao ile ya juu huku.
Mm. Fulu samaki. Dagaa.
Yaani wale fulu kabisa, wale wadogo wadogo wale.
Ndio wale fulu dagaa fulani wana miba miba.
Ehe, ikawa inatoka miba kama hiyo.
Eh.
Huku keupe huku keusi.
Mm.
Ikawa inachomoka inachomoka, inaacha vidonda, lakini vile vidonda viko ndani kwa ndani.
Mm. Mguuni mwako. Mm.
Yaani haitokezei nje. Yaani unasikia kama vitu vimenyanyuka kama manyoya hivi.
Sawa. Mm.
Ukipeleka mkono hivi unakuja navyo vingi, vimetoka.
Sawa. Mm.
Unapeleka na huku unakuja navyo vingi kweli.
Mm.
Lakini ni vigumu kama msumari.
Mm.
Vina rangi mbili, nyeusi na nyeupe.
Mm.
Vinachomoka vinachomoka hadi kwenye mikono nilikuwaga na alama nyingi sana, vinachomoka hadi vidole vilikuwa vimekatalia hivi.
Mm. Mm.
Baada ya vidole vilivyoanza kunyoka hivi, vilikuwa vinachomoka sasa, ile miba inachomoka.
Mm. Sawa. Mm.
Ile miba ilichomoka kama wiki mbili, mpaka vinatoka tu, vinatoka vinatoka hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuisha ile miba kutoka sasa, nikawa natembea vizuri, yaani kama mtu anayejifunza kutembea.
Mm. Mm. Sawa.
Ilivyoisha kabisa nikawa sivioni, nikawa natembea vizuri, napiga hatua kubwa hivyo, nafanya mazoezi hivyo, narudi maombi hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Mwisho wa siku nikaendelea vizuri, nikawa natembea vizuri.
Mhm.
Baada ya hapo sura yangu ikaanza kurudi, ikawa inarudi taratibu hivyo.
Mm. Ndio.
Baada ya pale sura yangu ilirudi kama kawaida.
Mm.
Baada ya kurudi kama kawaida, nimekaa kama miezi mitatu, maisha yangu yakawa magumu sana.
Mm. Mm.
Baada ya kuja yule mwanamume kabeba watoto, kaondoka, maisha yangu yakawa hayana mwelekeo.
Mm. Kwa mume wako alirudi.
Alirudi akachukua watoto,
Ambao ilikuwa ni baada ya muda gani kuanza? Kwa mganga ulikaa muda gani?
nilikaa mwaka mzima na nusu.
Ambako mwanaume wako hakuwahi kufika.
Hakuweza kufika hata siku moja.
Ah, sawa.
Baada ya kurudi nyumbani nikaa miezi mitatu, ndipo akarudi.
Mm. Sawa.
Kaja kuchukua watoto, kanipa na talaka, kaondoka.
Mhm. Mm. Okay.
Hakusema chochote.
Mm.
Baada ya pale nikasema nafanya nini sasa?
Mm.
Kuna mdada fulani hivi akaniambia, anza tu biashara yako maana ofisi yako bado ipo.
Mm. Mm.
Nikaanza ofisi yangu,
Mhm.
nikapata kamtaji kidogo, maana hapo nimeachwa sasa sina chochote.
Mm. Sawa.
Ndugu akanitenga, yaani baada ya kuja yeye, hata ndugu waliokuwa wananipenda walinichukia pia.
Mm. Mm. Sawa.
Kaamka yani bifu nyingine tena.
Mhm.
Nikawa yani kama vile mtu aliyetengwa, nikawa sina ndugu, sina rafiki, nikaanza kuishi maisha ya shida, sipendwi na kila mtu.
Mm. Ah.
Maisha ya kukataliwa tu hivyo, ukimuelezea huyu hivyo, hata kama naijua shida yako, hawezi kukusaidia chochote.
Mm. Mm. Mhm.
Ilifika sehemu, tukajiunga sehemu fulani, nikachukua mkopo, nianze biashara.
Mm. Sawa.
Nimefanya ile biashara, kwa kweli sikuona hela yoyote.
Mm.
Nilijikuta bado nadaiwa madeni, sina hata hela ya kulipa.
Mm. Mhm.
Yule rafiki yangu aliyekuja mara ya kwanza
Mm.
ndio alijitoa kulipa hayo madeni, kanilipia madeni.
Mm.
Sina mwelekeo, ndugu wamenikataa, watoto wameenda.
Mm. Mm.
Pole sana mtumishi.
Nikaona maisha magumu.
Mm.
Kila mtu alitenga, kakosa pa kwenda.
Mm.
Kila ndugu nayemfikia ananifukuza.
Mm.
Ananifukuza. Baada ya pale kuna mdada fulani alikuwa anaishi Bariadi.
Mm.
Kuna mama fulani ndugu yake na huyo mume wangu.
Ndio.
Alimpigia simu, akamweleza matatizo yangu.
Mm.
Akasema ngoja nikutafutie kazi za ndani.
Sawa.
Akanitafutia kazi hapa Mwanza. Nikafika Mwanza, yule baba alituma nauli, nikaondoka.
Mm. Mm.
Nikamwambia yule dada mimi naondoka.
Mm.
Akasema huwezi kuondoka, unadaiwa.
Ndio.
Inabidi ukae tu
Mm.
ili deni liishe.
Mhm.
Akasema nitakaa na biashara gani? Sina biashara, sina mtaji.
Mm.
Kila siku ninafuata hilo deni halijaisha.
Mm.
Nilikuwa na mkopo kama wa 500,000.
Sawa.
Lakini ile hela iliisha, sikupata hata 100.
Okay.
Yaani baada ya kuja tu kila kitu kikaharibika.
Mm.
Niliondoka, yule dada sikumwaga.
Mm.
Yule dada alijitoa. Baada ya kuondoka, alivyosikia nimeondoka, akawa ananipigia simu ananitukana sana.
Mm.
Baada ya siku alinipigia simu akasema, nimekaa nikafikiria nikajua kila kitu. Kaangalia mapito uliyoyapitia, naomba unisamehe.
Mm.
Najua ni shetani ameingia katika akili yangu.
Mm.
Mimi niko tayari kulipa deni lako, nitakulipia deni lote.
Mm.
Uwe na amani kabisa huko uliko epi, na kuombea Mungu azidi kukupigania.
Ndio.
Na shetani tu aliniingia nikakutukana sana.
Mm.
Niko tayari kukulipia deni lako na nitalipa.
Mm.
Nimefika hapa Mwanza, nikaanza kufanya kazi za ndani kwa huyo baba.
Mm. Mhm.
Nimefanya kazi. Yule baba akasema hataki kuniona nimeenda kanisani. Kwanza kuna siku nikamwambia mimi baba huwa ninasali.
Ndio.
Mimi nimeokoka, ninasali Jumapili huwa naenda kanisani.
Mhm. Mm.
Akasema hapa kuna makanisa hayaeleweki.
Huyo baba huyo.
Huyo baba ambaye nilifika hapa kumfanyia kazi.
Sawa. Ndio hiyo kazi ambayo uliunganishwa tangu ukiwa kule.
Hapa kuna
Sawa.
akasema makanisa yapo hapa ni mengi, lakini wengi wao ni matapeli.
Mm.
Inabidi ukae tu, nitakuelekeza kanisa la kusali.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi kusali nitasali, nitamuomba Mungu atanionyesha kanisa la kusali.
Mm. Mm. Mm.
Mungu atafanya kwa ajili yangu na nitajua ni wapi nitakapoenda kumwabudu Mungu.
Mm. Ah.
Siwezi kuacha kusali, maana mimi hapa singekuwa Mungu,
Mm. Ndio.
singekuwepo au kufika hapa nilipo.
Mm.
Akasema sitaki nikuone umeenda kanisani, sisi hapa waga hatusali. Mimi hapa nilikuwa nasali AIC nishagaacha, nikasali nani, nikawa Muislamu, nikaacha.
Mhm.
Kwa hiyo hapa mimi nina mambo yangu, kila familia ina mikakati yake.
Mm. Ndio.
Kama umekuja kufanya kazi za ndani fanya, sitaki nione mguu wako umenyanyua kwenda kanisani.
Mm.
Kipindi hicho alikuwa anaishi yeye na watoto wake, nilikuta mke wake hayupo.
Mm. Sawa.
Alikuwa anaishi Dar mke wake. Kuta wamekorofishana pale, kwa sababu mkuta yule mwanamke.
Mhm. Mm. Sawa.
Nimekaa hivyo, baada ya kuisha miezi miwili, nikasema huu ni ujinga gani?
Mm. Mm.
Siende kanisani. Nikajiuliza natakiwa nichukue maamuzi.
Mm.
Hata kama nikose pa kukaa, japokuwa Mwanza sina ndugu, ni lazima tafute kanisa.
Mm. Sawa.
Maana Mungu ndio msaada. Mungu amenitoa mbali.
Mm.
Siku moja nikiwa nimelala, nina mawazo mengi,
Mm.
sina namna, napigia simu ndugu zangu hata wanipokee.
Mm.
Natafuta hata watoto wangu, hata kusalimiana nao tu
Mm.
sikupata nafasi.
Sawa.
Alinipigia simu akaniambia, wewe ni wakufa tu siku yoyote.
Nani huyo?
Mume wangu, sio nahangaika hata kuuliza watoto, wewe ni wakufa tu muda wowote,
Sawa. Mm.
vyovyote vile nitafanya tu, lazima ufe.
Mm.
Nikamwambia sikia, utakufa wewe, mimi nitaishi, maana Mungu alikonitoa ni mbali.
Mm.
Utakufa wewe, mimi nitaishi na nitaendelea kuishi.
Mm.
Unauonaje wakati ulionao kwa sasa?
Mm.
Nikamwambia wakati nilionao mbona ni mzuri, sina shida yoyote.
Mm.
Kuna wakati mzuri ndugu zako wamekutenga kila kitu, sasa hivi sijui uko wapi, haueleweki. Nikasema hilo isikupe shida, mimi na wewe hatuna mawasiliano tena sasa hivi.
Mm. Mm.
Naomba niache na maisha yangu.
Mhm.
Kumbe tena kukawa na mawasiliano tena na yule mzee,
Yule mganga
yule mume wangu na yule mzee.
ambao unafanya kazi? Ah, sawa sawa.
Kumbe kuna mambo fulani ambao wanayafanya kule, wanavyofanya watu kuwatoa nani kule, sijui kuna sehemu wanakutanaga, kumbe wana mambo yao tena kule.
Sawa sawa. Ah, sawa.
Siku moja nikawa nimelala tena, ilikuwa muda wa mchana,
Mm. Mm.
nikawa nasikia hapo kanisani watu wanaimba, wanaimba, wanaabudu.
Mm. Mm.
Siku moja Jumapili nikawa nasikia mchungaji anahubiri, yaani yale maneno ni kama vile ananihubiri mimi.
Mm. Sawa.
Nikasema mbona huyu mtumishi anahubiri, yaani haya mambo yanahubiri kabisa, ni kama ananihubiri mimi.
Sawa.
Amenionaje?
Mm.
Au ni Mungu? Siku moja nimelala usiku, nikaota ndoto, nikaona mtu anashuka juu
Mm.
anaelekea kwenye lile kanisa.
Okay.
Fika akashuka pale, yule mtu akaninyoshia mkono akasema, wewe utaabudu hapa na Mungu atafanya jambo kwa ajili yako.
Sawa. Amina.
Lakini sasa kwenye ile kanisa nilionyeshwa mtu mmoja ambaye alikuwemo mle kanisani.
Sawa.
Nikasema sasa hilo kanisa nitalipata wapi?
Mhm.
Siku moja yule mzee nikamwambia, mimi baba naenda kusali,
Mm.
utakalotokea ndio hilo, mimi niko tayari.
Mm.
Yule mzee akasema usinipigie kelele. Nikamwambia mimi naenda kanisani, utakalotokea ni hilo hilo.
Mm. Mhm.
Nilitoka hapo nje nikaanza kutembea, yaani ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa, nipo tu natembea.
Mm. Okay. Mm.
Ile kanisa liko karibu na hapo nilipokuwa naishi.
Mm. Ndio.
Nimeenda pale, nimetembea kama hatua tatu hivi ili niende, nilikuwa naelekea, yani sijui nilikuwa naelekea wapi, sielewi.
Mm. Sawa.
Baada ya kufika pale, yani kama mtu ananiambia pita hapa, pita hapo hapo, akasema ngoja tu nipite.
Mm.
Baada ya kuingia kwenye lile kanisa, nikamuona yule dada, nikamfahamu.
Mm. Mm. Sawa.
Na dada anaitwa Dolo.
Mm.
Nikamuona yule dada ambaye nilimuona kwenye ndoto, na yule mtu ananiambia kwamba utasali hapa.
Mm. Mm.
Nikamuona, nikasema mbona huyu dada ndio yule nilimuona kwamba nitasali hapa.
Kwenye ndoto. Mm.
Ndio nikaingia pale, nikaendelea kuabudu pale, lakini nilikuwa naabudu moyo wangu na machungu.
Mm. Sawa. Mm.
Nimekaa na uchungu mzito ndani ya moyo wangu.
Mm.
Ndio nikawa naabudu pale
Mm.
mpaka sasa hivi niko pale.
Sawa. Kanisa gani?
Ni Senki
Seki. Ah, sawa.
kwa mchungaji Daniel Moses Kulola.
Ah, amina, amina.
Ndio niko pale, nazidi kumtumikia Mungu.
Mm. Amina.
Kaona nijiunge na kwaya, kaanza kuimba kwaya pale, mpaka sasa hivi naimba kwaya.
Mm. Ndio. Ah.
Kwa mahali pale
Sawa.
namuona Mungu kwa kweli anazidi kusimama na mimi, japokuwa niko kwenye wakati mgumu.
Amina, amina. Amina. Sawa.
Maana baada ya kuendelea kusali, yule mzee tulikorofishana, nikaondoka pale,
Sawa.
nikawa mtu wa kutangatanga, sina hata pa kulala.
Mm.
Nikawa naishi kwa dada mmoja hivi, na yeye baadaye akaondoka.
Mm. Mm.
Nikaongea na mama mmoja mzee wa kanisa, akaniombea kwa askofu pale kanisani, nikawa nalala pale kanisani.
Mm. Ndio. Sawa.
Asubuhi nikawa naamka naenda kutafuta vibarua huko hotelini, Ninalipwa 1000.
Mm. Mm.
Siku zingine mara naambiwa sijui leo kazi sijui ilikuwa ngumu hivyo.
Sawa.
Nikatafuta tena sehemu nyingine nikawa nalipwa 2000 kwa siku.
Mm. Sawa.
Narudi jioni nalala pale hivyo.
Mm. Sawa.
Nimepata kahela nikapanga chumba.
Sawa.
Naisha sasa hivi Nyamanoro, panga chumba kule.
Mm. Mm.
Ninaendelea na kufanya kazi hotelini.
Sawa.
Kwa kweli nimemuona Mungu katika maisha yangu. Mungu amenifanyia.
Okay, sawa.
Mpaka sasa niko hai.
Amina, amina. Amina.
Hivi nilivyo kwenda kufika hatua nilionayo ni hatua moja kubwa sana.
Mm. Amina, amina.
Hata sasa hivi ndugu zangu wakiniona waweza kuwa wanaanza kushangaa.
Mm. Hawataamini.
Hawataamini kwamba ni mimi.
Mm.
Japokuwa napita kwenye wakati mgumu, lakini Mungu ananifichia ile aibu.
Sawa. Sawa.
Mtu ananiona anasema Happy ana maisha mazuri, lakini maisha nilionayo ni magumu sana.
Mm. Mm. Sawa.
Siku zingine unalipwa hela, siku zingine hata kula hamna.
Mm.
Nalipwa hiyo 2000 hivyo, siku zingine hamna hivyo.
Mm. Kwa unafanya kazi hotelini? Ni hoteli mgawani?
Nafanya kazi yote. Ni mgahawa tu wa kawaida.
Ah, ni mgawa wa kawaida ambao kwa siku unapewa shilingi ngapi?
Napewa 2000 kwa siku.
Ah, sawa.
Kwa hiyo hapo nakunywa chai asubuhi na mchana, usiku nakuja nalala tu, natunza kale ka 2000 hivyo kwa ajili ya kodi na nini hivyo asubuhi.
Mm. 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 Sawa. Na chumba unalipia bei gani?
Chumba nilitafuta vyumba nikakosa, baadaye nikapata Nyamanoro, chumba ni 25,000 kwa mwezi.
Mm. 25,000.
Yule mama akaniambia baada ya kumueleza kwamba alisema miezi 3.
Ah, sawa. Mm. Sawa.
Nikamwambia mama, sina hiyo pesa ya kulipa miezi 3.
Mm. Mm.
Ninaomba unisaidie, nitakuwa nalipa mwezi mmoja mmoja.
Sawa.
Akasema sawa, ila utakuwa unajitahidi tarehe inapofika unaniletea.
Mm. Sawa sawa.
Sema sawa.
Mm.
Ndio hivyo sasa.
Sawa.
Endelea kulipa pale mwezi mmoja mmoja.
Ah.
Hivi ukipata hata vibarua hivi wanaume wanamwaga zege nini, unaenda unaomba, unamwaga zege hata kwa kutu unapata 10,000 hivyo.
Sawa. Sawa.
Siku vimekosa hivyo kwa mgawani 2000 hiyo.
Sawa. Ah.
Ndio maisha nilionayo kwa sasa, na sijui mpaka sasa hivi familia yangu iko wapi.
Sawa. Mtumishi, sisi tunamshukuru Mungu. Kwanza ni kukuokoa na kukutoa kule ambako ulikokuwa, ambako ulikuwa umetekwa, shetani alikuwa amekuteka kupitia watu wake.
Amina. Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa sasa uko hai, uko vizuri, na ndio moja kati ya kazi yake Mungu pia, kwa sababu Mungu ana upendo sana kwetu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya hilo.
Amina.
Lakini pia nikupe pole kwa changamoto ambazo unazipitia, lakini pia nikupe matumaini mapya kwa sababu hakuna mtu ambaye anapitia changamoto miaka yote.
Amina. Amina.
Changamoto zinakuwaga ni kama za msimu. Kuna wakati zinakuja na kuna wakati zinafanyaje?
Napita.
Zinapita. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ambacho nakipitia kwa sasa, mimi naamini kimekaribia kuisha.
Amina.
Katika jina la Yesu, Mungu atakuinulia watu na atakusaidia na atakupitisha, atakuinulia watu ambao watakusaidia na utafurahi ndani ya wokovu wa Bwana tena.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Kwa hiyo sasa, mtumishi, wako watu pia ambao wanatazama hapa, na mimi naamini wako watu wengi sana wa Mungu ambao wamesikia ushuhuda wako, lakini pia na imani wako tayari kuweza kuungana na wewe katika kuhakikisha unapata furaha, pengine unapata mtaji wa kusimama hata na biashara yako.
Amina. Amina.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu umeeleza kila kitu, na mimi niongee na wewe mtazamaji, mtu wa Mungu, kama ni mwanaume, kama ni mdada, mama, yuko mtu wa Mungu hapa kama ambavyo unamuona, ambaye ametueleza vitu vingi, na siku zote Mungu anatuambia lazima tushikane mikono, kwa sababu wewe leo uko kwenye mazingira hayo, ni Mungu alikusaidia. So tunatakiwa tutoe baraka pia kwa watu wengine wa Mungu. Kwa hiyo sasa mtumishi, tutajie namba yako ambayo watu watakupigia, watakusaidia mambo mengi. Nafikiri mambo mengi wataongea na wewe. Kwa hiyo tutajie namba yako.
Namba yangu ya Voda 07 59 71 08 05.
Mm. Mm.
Pia namba yangu ya Tigo na 07 13
Mm. Mm.
28 67 39.
Mm.
Tarudia tena namba yangu ya Tigo ni 07 30 07 13 28 67 39.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Pia namba ya Voda ni 07 59 71 08 05. Hiyo ndio namba yangu.
Hapo kwenye namba hiyo ya Voda imesajiliwa majina labda ya M-Pesa, inapokea hela labda. Maana kuna watu ambao wako ambao wengine wanaweza wasipate muda wa kukupigia.
Inapokea hela.
Mtu anaweza akawa na sadaka yake akakutumia moja kwa moja. Ikitumwa pesa, mtu akitaka kutuma pesa kwa hiyo namba, jina linakuja nani?
Jina linakuja, kuna kijana alinisajilia,
Ndio.
linakuja Ningu Chambani.
Ningu Ningu Chambani.
Chambani.
Sawa. Sasa watu
Pia hii ya Tigo yenyewe iko kwenye jina langu, ukituma inaleta Mariamu, maana nilisajili jina langu Mariamu Mundulilo, jina la babu yangu.
Sawa. Mm. Sawa. Mm. Sawa. Sawa. Basi sawa. Sasa mimi kwa urahisi nitaziweka namba zote kwenye screen, lakini Voda watu wengi naona wanapenda sana kutumia Voda hata ambao wako nje ya nchi kama kufanya miamala. Kwa hiyo nitaweka namba ya kwenye screen hapo, namba ya Voda na hilo jina la ambao pesa inapokelewa hapo nitaliandika pia. Mtumishi, Mungu akubariki sana.
Asante sana mtumishi.
Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu kufika hapa nilipo.
Mm. Mm.
Kwanza namshukuru Mungu amenipeleka sehemu sahihi ninakoabudu, maana nina amani sana.
Amina. Mm. Amina, amina. Sawa.
Maana nimemwona Mungu, nimetoka kule sawa, lakini baada ya kufika pale kanisani, japokuwa napitia changamoto nyingi, lakini nina amani.
Mm. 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 Amina, amina.
Namshukuru Mungu amenikutanisha kanisa ambalo linamtumikia Mungu
Mm.
na liko kwenye usahihi sana.
Amina, amina.
Shukuru sana mchungaji Bishop Daniel Kulola.
Mm.
Kwa kweli ni mchungaji ambaye hana kona kona.
Mm. Amina.
Ni mchungaji ambaye anasema neno la Mungu lilivyo.
Amina.
Hana kona, hana mafuta wala chumvi. Ni mchungaji ambaye anahubiri neno la Mungu. Pia pale kuna wachungaji kwa kweli wanatia moyo.
Amina, amina.
Amina mtumishi.
Amen.